Naitwa Peter Michael Madeleka. Nilijiunga na jeshi la polisi tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2004 nikitokea mkoa wa Mwanza. Wakati huo kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza alikuwa marehemu Zelote Steven. Kwa hivyo Zelote Steven ndio aliyenishawishi sana niweze kujiunga na jeshi la polisi. Na baada ya kumaliza mafunzo ya awali tarehe 25 Februari mwaka 2005 nilipangiwa kazi makao makuu ya upelelezi kwenye kitengo cha kuzuia madawa ya kulevya Dar es Salaam, ambako nilifanya kazi pale mpaka mwaka 2010 mwezi Disemba. Nikahamishiwa makao makuu ya upelelezi kwenye kitengo cha kinachoshughulika na makosa yanayovuka mipaka, yani transnational organized crimes, makosa ambayo yanahusisha madawa ya kulevya, usafirishaji wa binadamu, ugaidi, utakatishaji fedha na mengine yenye sura hiyo. Lakini mwaka 2013 nilihamishiwa makao makuu ya upelelezi Zanzibar kwenye kitengo cha kuzuia ugaidi. Kwa hiyo nilifanya kazi pale mpaka mwaka 2016 tarehe 25 mwezi wa 8 nilipoandika barua kwa mujibu wa sheria ya kuacha kazi ndani ya masaa 24. Sasa kilichofanyika ni kwamba jeshi la polisi ambalo nilikuwa nalitumikia kwa wakati huo lenyewe lilikuwa sio mwajiri wangu. Mwajiri wangu mimi alikuwa ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa maana ya Katibu Mkuu. Kwa hiyo barua ya kuacha kazi nilikuwa namwandikia Katibu Mkuu, lakini kupitia kwa Inspector Jenerali wa Polisi. Inspector Jenerali wa Polisi wa wakati huo Ernest Mangu akafanya uzembe kwa makusudi au kwa sababu anazojua yeye mwenyewe ya kuipeleka ile barua kwa Katibu Mkuu, licha ya kwamba aliipitisha, kwa sababu kamishna wa polisi Zanzibar aliipitisha iende kwa IGP, lakini IGP yeye akaiweka chini ya kabati. Na kwa sababu taratibu zote kwa mujibu wa utumishi wa umma nilikuwa nimezitimiza za kuacha kazi, niliendelea na maisha yangu mengine baada ya masaa 24 kupita ya ile barua ya kuacha kazi. Sasa leo ni miaka 7 tangu nimeacha kazi. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322, askari wa jeshi la polisi mwenye cheo cha mkaguzi, kwa maana ya nyota mbili ambazo nilikuwa nazo mimi wakati naacha kazi, na askari mwingine mwenye cheo zaidi ya hicho atahesabika ameacha kazi baada ya kuleta notisi yake ya masaa 24 au ya miezi mitatu na katibu mkuu akaithibitisha. Sasa kwa kesi yangu nilipeleka notisi ya masaa 24 na taratibu nyingine ikiwemo kurudisha mishahara, uniform pamoja na vitambulisho. Kwa hiyo katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mujibu wa sheria alitakiwa naye anijibu ndani ya masaa 24. Anijibu. Kitendo cha kuto kunijibu kilinifanya status ya yani hali ya ajira yangu iwe katikati ya mbingu na ardhi. Yani duniani haipo wala mbinguni haipo, kwa sababu barua nimeandika, vitu vyote nimerudisha, lakini barua ya kuachishwa ya kukubali kuachishwa kazi sijapewa. Sasa sijalipwa mshahara wala stahiki zingine zote kwa miaka 7, na ninawadai polisi karibia shilingi milioni 104 kwa kuto kunilipa mshahara bila kukomesha ajira yangu kwanza kwa mujibu wa sheria. Nawadai milioni 104. Sasa jana, katika hali ya kushangaza, afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi Mdoe, kaniita, anaanza kuniambia kwamba mimi ni mtoro jeshini. Nilichomwambia, nilimwambia aende akasome rekodi za ajira, kwa sababu kwanza mimi sikuwahi kufanya kazi kama polisi kwenye mkoa wa Arusha, na kwa vyovyote vile yeye hawezi kuwa mamlaka yangu ya kiutendaji kunihoji jambo lolote linalohusiana na hiyo ajira. La kwanza hilo. Lakini la pili, mimi sio mtoro kama ambavyo anataka umma uamini. Mimi sio mtoro, na kwanza sina sababu yoyote ya kutoroka kazi ya polisi. Kuna kazi mtu unaweza ukazitoroka, lakini sio kazi ya jeshi la polisi. Kuna kazi mtu anaweza akafukuzwa, sio kazi ya upolisi. Mimi na heshima zangu bwana. Mimi kwa mujibu wa ibara ya 109 ibara ndogo ya 7 ninastahili kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa mtu ambaye ana heshima na sifa ya kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania hawezi kutoroka kazi ya upolisi, kwa sababu kazi ya upolisi sio gereza ukatoroka. Ikikushinda unaacha, na kwa utaratibu uliowekwa ambao niliufuata. Na ili kuthibitisha haya ambayo ninayasema, ndio maana kwa miaka 7 yote, miongoni mwa hiyo miaka 7, miaka miwili nilikuwa gerezani. Nimekaa kwenye magereza ya Segerea na gereza la Kisongo Arusha.
Baada ya kuwa nimekamatwa na polisi na kushtakiwa. Sasa kama ningekuwa mtoro, si wangenishtaki hapo hapo kwanza na utoro kama walikuwa na nia ya kunishtaki. Kwa hiyo polisi waache kutumika. Najua walioko nyuma ya swala hili ni Makakala na Biswalo. Waache kulitumia jeshi la polisi. Wamekuwa wakilitumia kunishtaki kwa uongo, uongo ambao nimeshauthibitisha mahakamani. Walinishtaki mara kwanza kwa kesi za uhujumu uchumi, wakanilazimisha nifanye plea bargaining, nimewapiga chini Mahakama Kuu ya Tanzania mara mbili. Ndio maana niko huru leo. Naongea kwa jeuri na kwa kujiamini kwa sababu najua kuliko wao. Sio mtoro, siwezi kuwa mtoro, na wadai hela zangu, wanilipe hela zangu, wanipe na haki zangu zingine, wanipe na certificate yangu ya kuondoka rasmi kwenye utumishi, kwa sababu mimi nimeshamaliza upande wangu kwa kuwaandikia barua, kuwarudishia mshahara na uniform na vitambulisho vyao. Wao wanipe barua yangu ambao wamechelewa kunipa, walipaswa kunipa ndani ya masaa 24.
Labda kabla ya hapo wewe ulifungua kesi au ulionyesha unahitaji kulipwa hiyo mishahara ambayo yote ilikuwa imecheleweshwa kwa kipindi cha miaka hiyo 6?
Hiyo kesi hata haikuwahi kuisha mahakamani. Yaani tulikuwa tu tunakuja hapa tunapigwa danadana ambazo hazina kichwa wala miguu. Kwa hiyo kutokana na ubizi niliokuwa nao na kwa sababu nilikuwa sipati mshahara wa kipolisi, wametumia nguvu kuusimamisha ule mshahara bila kufuata utaratibu. Na hapa nataka watu wajue kwamba mtu hanyimwi mshahara kwa sababu ya utoro. Mtu ananyimwa mshahara kwa sababu ameondolewa kwenye daftari la utumishi. Utoro ni sababu ya kumshtaki mtu ili aweze kufukuzwa kazi. Kwa hivyo kama bado hajashtakiwa, utoro unabaki kuwa ni tuhuma ambazo hazijathibitishwa. Na kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba inasema kila mtu atahesabika hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani. Kwa hiyo iwe ni utoro, iwe nilishtakiwa kwa mauaji, iwe nilishtakiwa kwa wizi, kwa utakatishaji fedha, lakini kama hakuna uthibitisho wa kimahakama, uthibitisho wa chombo kingine chochote ambacho kinafanya kazi kama mahakama kuhusu hizo tuhuma, hizo zinabaki ni porojo tu. Ni porojo tu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.